Moja iliyopita eneo hili hapa lilikuwa ni salama, ambapo wananchi walikuwa wanaweza kupita kwa miguu, magari yakipita kusafirisha abiria, hali kadhalika pia magari ya mizigo yakipita. Lakini sasa shughuli za usafiri hapa zimesimama kwa sababu kwamba barabara imeharibika kutokana na mafuriko ambayo yametokea kutokana na mvua ambazo masika zinazoendelea kunyesha. Kilio kimebaki kwa wananchi wa maeneo hayo ambayo hivi sasa wanasema kuwa hali ya gharama za maisha imeanza kupanda kutokana na magari kushindwa kuendelea kutoa huduma, huku mengine yakiwa yamekaa njiani yakisubiri hali ya barabara kutengemaa.
Watu hawapiti, safari zimekuwa ngumu, usafiri umekuwa wa pikipiki, gharama kubwa, kwa wananchi tunapata shida sana.
Ukikuta mto umejaa hapa, tunashindwa kuvuka, inabidi mpaka tutumie mbinu mbadala kuvushwa.
Kuna gari za mizigo kama zile kule hazipiti mpaka kuna kufaulisha.
Ni moja daraja ambalo limekatika kiasi kwamba mawasiliano hayapo, kama unavyoona ng'ambo ya pili kuna watu kule, na hali kadhalika upande wa pili kuna magari pia hawezi kuvuka, na mizigo kama hiyo wanabeba ili waweze kuvuka ng'ambo ya pili.
Magari yanayotokea Mbeya, kule Songwe kupitia daraja letu la Kiliamatundu pale hawawezi kufika Muze mpaka huko Katavi kama hapa hapatakuwa pameshughulikiwa. Kwa hiyo weka nguvu kubwa sana meneja wa TANROADS hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata usafiri wao wa kawaida ndani ya muda mfupi.
Naye mkandarasi ambaye alikuwa anafanya kazi za matengenezo, na huyo huyo ndio tutamtumia kwa ajili ya kufanya hizi kazi za dharura, na tayari sisi tumeshafanya mawasiliano na TANROADS makao makuu kuomba fedha za dharura.
Mafuriko haya ya mvua ndio yamesababisha hali hii hapa, ambapo makorongo kama haya yameenea karibia barabara yote kiasi kwamba usafiri unaweza kusimama. Kutoka katika eneo hili la Mtowisa mkoani Rukwa, mimi ni Sami Kisika, Azam.